What it takes to make a international hit? Je, ni kufanya kazi na msanii kutoka nje ya mipaka ya nchi yako
Mhm.
Au ni kuimba Kiingereza?
ama Kiingereza?
Kama hiyo Kiingereza kwenye huo mstari wa kwanza hapo.
Ndio.
Ai.
Asi ni international. We do international team.
Yeah.
Ndio, we tell him to repeat the international thing.
Tiende. Tiende. Tiende international.
Hebu rudia platform jirani. Hebu rudia hii line yako yenye uliimba hapa ya mwanzo. Nataka kuisikia.
Nobody. Nobody.
Fanya correct.
Oh yeah. Noma sana. Nobody umesikiliza
International sound.
Yeah.
kwenye Extra Extra Large. Shout out sana kwa platform.
Wow.
Mwanzoni
Yeah.
Yeah.
nilisema platform aenda kutumia platform ya Double XL Unplugged kuweza kumfikisha kwenye platform zingine duniani.
Yeah. Yeah.
Ametuonyesha kwamba ana uwezo. Mi binafsi nilikuwa na wasiwasi, nasema, "Platform ashaye kufanya live kweli? Anaweza live kweli?" But you know what?
Yeah.
Noma kabisa. Hii live umejifunzia?
Thank you, bro. Mi way back nilianza pale Mkubwa na Wanawe pale, na kama unavyojua pale huwezi kupokelewa tu kama hauna hata ile idea ya kuimba, si unaelewa?
Ah.
Yeah, so nilianzia pale na hata ujuzi wangu wa kuimba niliupatia nikiwa pale.
Kwa ulikuwa na kina Slay pale.
Yeah, nilikuwa pale na ya Moto Bendi bado ilikuwepo ile Salam TMK, lakini ndo nilikuwa zama zile ambazo ina tuseme mwaka unaofuata ilikuwa inaenda kuisha hii.
Kina Mbosso. Ah, okay.
Ah, mwishoni mwishoni.
Yeah, na mimi ndo mwaka wa nyuma sasa ndo nikawa nimeingia pale.
Ah,
Nice.
Yeah.
nice.
Hongera, new dad in town.
Noma sana.
Oh yeah.
Yeah, asante sana Mina.
Hongera sana. Ehe, una watoto wangapi hivi?
Yeah. Mmoja Mina.
Ah, mmoja. Kwa sababu kuna mtoto ulikuwa unatupost.
Yeah, kwani?
Hata Elias nikupigia kupa hongera, producer wetu, umeona mwanzoni akiwa mdogo tukahisi kwamba amezaliwa kama mwaka aka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Baadaye mtoto yule yule akawa anapostiwa akiwa mkubwa kidogo, lakini ikiwa ni birthday yake ya kutimiza mwaka.
Yeah. Yeah.
Sawa, happy birthday. Lakini mbona huyu mtoto kama kuna mahali anaonekana?
Anaonekana wapi Mina?
Wakaunganisha picha hii, wakaenda kwa Munalove.
Yeah. Yeah.
Wakamkuta mtoto yule yule. Na kule ni kwa sababu watu wakamtafuta.
Yule yule.
Yani sio kwamba mama kapotea, lakini watu tu wameamua kujipa kazi.
In short, mtoto wa platform na wa Munalove ni
Wana connect dots yani.
Ni huyo.
mmoja.
Acha basi.
Wanafanana.
Kwa hiyo na wewe
Wanafanana.
We.
umeconnect tuseme.
Mimi ndo nakuuliza,
Umetoa jibu moja kwa moja.
mimi nimetumwa hapa na producer wetu Elias anasema mbona watoto zinafanana, hata umemtagi kabisa.
Okay, zinafanana. Yeah, ile ni hii nilitagi post nyingine ambayo alikuwa na mwishi pia na yeye pia mtoto happy birthday.
Happy birthday.
Yes, hiyo ndo nilimention.
Mtoto wako ni mama yake ni Munalove.
Nadhani time ikifika watu watajua.
Ah, sasa wewe unatupostia mtoto ule ule.
Mimi mtoto yes, nimeshawaambia nina mtoto. Ndo yule ambaye mnamuona. Kwa hiyo kama watu wana link basi siku ikifika tuta introduce.
Ndo huyo ambaye ulimtakia, ndo huyo ambaye ulimtakia happy birthday.
Yeah.
Sikia, mimi mbeo usinichanganye. Ndo huyo ambaye ulimtakia happy juzi. Majuzi kati hapa kanionyesha. Ndo huyo.
Yaani sijakuelewa.
Mwanao ndo huyo ambaye alikuwa birthday yake.
Wanafanana na yule wa kwangu eh? Kama wanafanana tuishi naye.
Anakuuliza. Ilikuwa birthday yake ndo ile juzi au sio? Au yeye birthday yake bado?
Wote nilowaposti birthday wote ni wanangu basi.
Basi subiri,
Ah, okay.
Haya.
subiri, subiri, nisaidie.
Munalove ni nani kwako?
Nisaidie birthday ya mwanao lini tu?
Nadhani mimi nisingependa kumuongelea huyo kwa sababu pia hajatoa rifaa yeye kusema ni mzungu. Si unaelewa kuna watu wengine wana maisha yao ambao ni private.
Ah,
Kwa hiyo unaweza ukamzungumzia akaikachi vibaya. Kwani unizungumzie, si unaelewa?
I understand, man, I understand.
Yeah.
I understand.
Yeah.
Kweli?
Mi naelewa. Naomba nikae kwenye upande wa kuelewa.
Hata mimi nataka kuelewa, lakini jamani, ukisema mtu siwezi kumzungumzia na uko Instagram unamposti jamani, si ni kwamba yani kwamba
Yani unajua kuna mtu anakuwa na mipaka yake. Kuna mwingine anapenda azungumziwe na kuna mwingine hapendi azungumziwe.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo binafsi hata mimi mwenyewe kuna vitu vyangu ambavyo naviheshimu.
Kabisa.
Hiyo ni privacy yake.
You
Kwa hiyo nadhani hata ninaweza nikamzungumzia hapa kwa uzuri, lakini huenda nikateleza, si unaelewa?
never know.
Absolutely.
Na
Akaichukulia vibaya. Kwa hiyo
okay.
unajua mara nyingi unajua unapokuwa unaulizwa mtu kuhusiana na mtu unayempenda, unajua unakuwa pia utaki yani kuharibu ile raha yake, kwa hiyo unailealea yani unaipetipeti.
Inakuwa ngumu sana. Unapenda furaha yake.
Tunakuelewa bwana platform.
Si ndio?
Yes.
Platform.
Ni vitu ambavyo vinaeleweka.
Yeah.
Ila tu huyu mtoto wa kwanza wa tarehe 11 Mei na huyu mtoto mwenye birthday wa tarehe sisemi wa nani?
Platform mwanangu.
By the way tuna project mpya, si umesikia?
Najua. Sasa sikiliza, na huyu mtoto wa pili wa tarehe ngapi? Wa tarehe 9.
Yeah.
Ni mtoto mmoja au ni watoto wawili tofauti?
Wa kwanza kumposti akiwa kichanga ndo huyo huyo, yani anakuwa haraka haraka.
Ndo huyo huyo kwenye wa pili.
Anakula vyakula fulani vya kizungu.
Basi Wacuba tushaelewa.
Ndio maana anakuwa haraka.
Anakuwa haraka haraka.
Basi imeisha.
Nimekuelewa.
Ni yule yule.
Nimekuelewa. Eh?
Means yule aliyepostiwa tarehe 11 nimefurahi nimepata mtoto.
Nilomposti kichanga na huyo ambaye nikamposti tena akawa akiwa
Baadaye huyo ndo huyo huyo mmoja.
yes, ndio yule yule anakuwa haraka haraka, anakula vyakula vya kizungu. Kwa hiyo
Basi hongera wewe na MunaLove
asante sana.
Noma sana.
kwa kuwa wazazi bana.
Ehe, na ile miwani
Hongereni sana.
Ana damu kali huyu.
Kwa sababu ndo huyo. Hapo nishapata jibu.
Sudi.
Yaani yule aliyemposti mwanzoni Sudi na huyo aliyekuja kumposti baadaye anasema ndo huyo huyo mmoja.
Aha.
Which means na yeye ana mtoto mmoja. Which means ameconfirm kabisa ya hapa kwamba mtoto
Sawa
Mtoto wake ndo.
wake.
Na kuna mtoto mmoja kwa ajili kama hivi kwenye Radio Public, na kuna idadi namba za anayo yeye.
basi, sawa basi. Mimi na mtoto.
Yaani in short amewahi posti mtoto mmoja tu akiwa mchanga na akiwa mkubwa mkubwa kidogo. Ni huyo huyo mmoja na
Basi.
Sawa basi, tuondoke na Mina.
ni huyo. Si ndio? Si ndio umesema mwenyewe?
Sawa, tukubaliane na mimi, si ndio?
Yeah, basi Mina umeshinda.
Si ndio umesema?
Nipe mkono.
Haya. Swali linalofuata kutoka kwa John Jackson.
Jackson unasemaje?
Oya, mimi nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na ile miwani yako ya dagaa.
Yeah. Ipi?
Hivi mwanangu uliweza hivi mimi nilishindwa kujibu, unakumbuka ile miwani mwanangu, miwani, alafu mavazi fulani, mix ya matunda tofauti tofauti.
Yeah. Bwana, ile ilikuwa project moja kabambe, lakini ikawa imeishia kati.
Hivi ilikuwaje?
Kwa hiyo mwenyewe nilitamani kwamba ifike time watu waone kile ambacho nilikuwa nakifanya, lakini deal ikawa imeishia kati.
Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni project ya kitu gani?
Ilikuwa ni matangazo ya
Oh.
Ya mazao.
of course, unaelewa?
Unaweza kuta Macjuice yule.
Au ya kilimo.
Bwana Makoe.
Kwa hiyo ilikuwa ni matangazo ya vyakula, yani hizi nafaka mbalimbali, so unaelewa? Kwa hiyo sema tukawa tumeishia kati, deal ikawa imefeli.
Okay.
Ila nilianza kuwafanyia kama sample, right? Wow, yeah.
Sawa sawa.
Kwa nini ilifeli ile deal?
Umepata hela yoyote lakini ama umevaa tu manani bure?
Of course. Ilifeli kwa sababu hawajafika pale ambapo, kwa sababu pia niliwaambia hiki nakifanya, lakini pia kuna namna fulani ambavyo watu wamezoea kumuona platform kwenye engo tofauti kabisa na kile ambacho nilikileta. Kwa hiyo iliweza kuzua hata taharuki au sintofahamu, so kwa sababu hadi bi mkubwa wangu alitumia ile picha sijui, akanipigia simu. Wewe
Ya matunda.
kwanza ile ya maua ile ya maua kichwani.
Nachezea matunda.
We vipi? Ujambo nini?
Soda imeisha gesi.
Una shida gani?
Una shida gani ujambo au? Hebu acha mambo ya kijinga, si unaelewa? Kwa hiyo hata bi mkubwa pia niliona ili nini, kwa hiyo alimwambia tu mama, kuna project ambayo nataka
Ulimjibuje sasa ilikuwaje?
Unafanya.
kuiachia. Kwa hiyo nadhani ikija kutoka pia nitakuelezea zaidi. So na bi mkubwa sio mtu wa kufuatilia mambo ya sema tu wapambe wa kijijini wakiona.
Okay. Sawa sawa. Lakini kwa nini sasa wewe yani kila project unachukua? Kwa sababu nyingine kama zinakuwa zinakudhalilisha mwanaume kuwa na muonekano wa kisichana kwenye public, una
Yeah. No. Sijafanya project yenye muonekano wa kisichana.
yale maua maua yale ni
Naweza nikakuonyesha kwa sababu kuna
na tunashukuru uliifuta pia.
Hajafuta.
ipo.
Alihide
Ndizi na nani na vitunguu na maua.
maua.
Tupo tupo.
Alizeti fulani.
Au?
Kuna moja ilipitiliza.
Mix alizeti.
Kuna ambaye ilipitiliza akaja kuifuta.
Yeah.
Akaifuta.
Mmemaliza? Au mimi niendelee?
Bado hatujamaliza.
Haya.
Sawa, kama tunaenda break sawa.
Mnakaribia kunywa juisi sasa hivi, mmeingia kwenye vitunguu mara nini nini nini.
Tumeongea bwana.
Oh, lakini kizuri ni kwamba uendelee kufanya muziki. We are glad you're doing that, eh?
Yeah, of course. Yeah.
Yeah.
Usiache mwanangu. No.
Na hivi Edson yuko wapi? Najua umeachana na ABBAH Music, lakini pia Edson naona kama siku za karibuni hauonekani karibu naye na Mabele.
Yes. Yeah. Yeah, sasa hivi anafanya kazi kwenye radio, moja ya radio.
Okay.
Nadhani ni TV, I don't know. Ni TV, yeah, ni TV. Na hata mwenyewe ashasema kwamba sasa hivi anasema kama mtangazaji, right?
Mtangazaji.
Yeah, so pia tunaheshimu privacy yake.
Meneja
Yeah, maisha yanaendelea.
mlihave hiyo conversation, unadhani nini kimemsababisha sasa? Yaani kwamba
Unajua ile ni kitu ambacho anapenda since day
Yeah.
Alafu kaanza kufanya pia muda kidogo Edson.
one. Yeah. Ni kitu anachokipenda. Kwa hiyo naamini pia ilikuwa ni dream yake mwenyewe pia kuendelea kuwa kwenye game ya upande wa
Masuala ya present.
Wa
yes, yeah.
Ya utangazaji.
media.
Yeah.
Kwa una meneja mwingine?
Ila rumors has it kwamba ulimfuta kazi, ndio maana akaamua ku
Namfutaje kazi ndugu yangu?
Kwamba ulimtoa.
No, sikumtoa. Nadhani alipopata hiyo kazi kidogo ratiba zake zikawa nyingi. Hivyo yeah.
Ila hamna tatizo kwa sasa.
Mkakubaliana tu.
Hatuna tatizo.
Una meneja mwingine sasa?
No, still sina manager bado. Nikipata manager nita muintroduce. Na
Zungu anapiga simu.
Zungu abaki na kinoge jamani.
Kinoge anapiga simu kaka. Mara call yake inaingilia na moko biashara. Ah, jamani.
Huku na huku, huku na huku.
Hebu inatosha kaka zangu. Ai man. So platform hana manager so far. Una milango iko wazi kwa manager yote ambaye anataka kufanya kazi na wewe.
Sio meneja yote. Kwa sababu tayari sasa hivi ni biashara.
Mwenye vigezo.
Yeah.
Yes, I think ambaye atakuwa na vigezo vya kujitosheleza tukafanya kazi kiukubwa zaidi, naamini atanifaa.
Si ndio?
Nice.
Yeah, lakini wanawake pia wanapewa kipaumbele sana meneja wa kike. Wako real smart sana.
Unatamani meneja kike.
Of course.
Oh,
Ah.
Yeah.
I love it.
Nice.
Na ndo maana ile connection ya ile kumpata yule South Africa kwenye track yako mpya ilitokana na management iliyopita au wewe mwenyewe juhudi zako binafsi?
Pia ni
No. Amepita haijahusika hata kwenye chochote. Hiyo collab imekuja after me kuondoka tu kwenye management.
Oh.
Yeah.
Okay.
Okay.
It's nice kuona kwamba sasa unadhani kwamba wanawake wako smart, considering kuna interview tulifanya
That's dope.
Of course, yeah.
na ulikuwa una opinion tofauti sana kuhusiana na kufanya kazi na wanawake.
Yeah.
So hiyo ni ukuaji, ni kitu kikubwa.
Yeah.
Ulikuwa hauko open sana kuhusiana na kuondoka ABBAH Music.
Yeah.
Tunaenda break muda si mrefu, lakini ulikuwa hauko open sana kuhusiana na kuondoka ABBAH Music.
Yeah.
Baadaye ukaja ku release information.
Yeah. Yeah.
Nini hasa ilikuwa shida ABBAH Music? Because hujawahi kuongea, to be specific.
Yeah. Yeah.
Lakini pia hakuna projects ambazo zimebaki, zipo chini ya management.
Yeah.
Tunafahamu kwamba watu wakiachana na management zao utasikia kwamba kuna hela inabidi alipe kwenye usimamizi.
Yeah.
What happened there?
Ya, kwanza project zangu zote ninazo na catalog pia. Ni mambo tu ya kuhamisha vije kwangu. Lakini tukisema kwamba nini kili happen, nadhani ni terms tu za kazi ambazo tuliweza kufikia mwisho, na mimi niliona hakuna haja kuendelea, niendelee na kujipambania pia, kwa sababu naamini kuna vijana wengi ambao wana vipaji kama platform na wanaitamani au wanaamini ipo siku moja pia wanaweza wakawa sehemu ya ABBAH Music. Sasa nisiweze kuzuia nafasi ya vijana ambao wanatamani kuwa ABBAH Music wakati mimi tayari nishapata nafasi au nishapata platform ya watu kunifahamu, kwa nini sijipambanie? Kwa hiyo niliomba kumove na nashukuru walikuwa waelewa, wakakubali, tukamaliza.
Haujatoa pesa kiasi chochote.
Kiukweli sijadaiwa pesa yote.
Okay.
Yeah.
Wengine warudishaga magari, hujarudisha, uongo?
Gari siko nje hapo.
Ile ile ambayo Abba alikupa.
Yeah.
Ile ile ambayo Abba alikupa. Au
Wewe vipi
Au bana njaa
nimekosea?
babu?
hizo.
Au nimekosea?
Oya, oya. Ai,